Ikijiandaa kuivaa Al Merreikh, Yanga ya chorewa ramani ya ushindi. Gamondi asisitiza lazima rekodi iwekwe. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wako kambini wakiendelea kujifua kujiandaa na mchezo wao wa mkondo wa kwanza hatua ya pili ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kiungo wa kimataifa wa klabu ya wa kimataifa wa Rwanda ambaye amewahi kukipiga ndani ya timu za Simba na Yanga, Haruna Hakizimana Niyonzima amesema mbali na mapokezi makubwa ambayo kikosi cha Young Africans kitayapata itakapotua nchini Kigali, Rwanda, pia anaamini timu hiyo ina uwezo mkubwa wa kuifunga Al Merreikh siku ya Septemba 16 mwaka huu, ambapo wanatarajiwa kushuka uwanjani kuvaana na timu hiyo kutokea huko nchini Sudani. Huo kama ambavyo nimeeleza, mchezo wa mkondo wa kwanza wa hatua ya pili ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kusaka tiketi ya kufuzu hatua ya makundi. Kwa vipindi vitatu tofauti, Haruna Hakizimana Niyonzima amewahi kuhudumu katika timu za Simba na Yanga, huku akifanikiwa kushinda makombe matano ya ligi kuu bara katika kipindi cha misimu mitano mfululizo. Akizungumzia mchezo huo kupitia gazeti la michezo la Sport Extra, Haruna Hakizimana Niyonzima alisema yafuatayo, na nukuu, anasema: nafurahi kuwa na timu yangu ya Yanga inakuja hapa Rwanda kwa ajili ya mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Merreikh. Napenda kuahidi kuwa nitakuwa mstari wa mbele kuiongoza ama kuongoza mapokezi ya timu, lakini pia kuhakikisha Yanga inapata matokeo ya ushindi na kuondoka hapa wakiwa na tabasamu. Lakini pia kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi yeye ameeleza kwamba anafahamu Young Africans ina kipindi cha zaidi ya miaka 25 tangu mwaka 1998 ilipofuzu mara ya mwisho hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo amesisitiza ni lazima rekodi iandikwe, yani Young Africans kufuzu hatua ya makundi tena mwaka huu. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawasema ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.